Nzuri na ambayo unaamini kwamba itapigwa pia katika vituo vya redio au katika vituo vya television.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo na pia kulikuwa na malalamiko, kwa mfano eneo la mziki wa dansi. Ilionekana labda kama mziki wa dansi wamesahaulika au wamepata hela kidogo. Kwanza napenda kutoa ufafanuzi, kuna baadhi ya wanamziki wa dansi ambao wamepata mrabaha, na hata ukiangalia kwenye ile orodha ambayo ipo kwenye website yetu kuna baadhi ya wasanii wa mziki wa dansi kama wakina Abduli Misambano, wakina Ali Choki, African Stars Band, japo inawezekana kiwango kikawa kidogo, lakini kuna wengine wamepata viwango vikubwa. Sasa nizungumzie labda kwa nini kwenye bendi unakuta labda wamepata viwango ambavyo ni vidogo. Kama nilivyosema kwamba tunatumia taarifa za redio. Nafikiri na wewe uko katika hii industry utaona katika miaka ya hivi karibuni redio nyingi sana unakuta hawapigi mziki wa dansi kwa kiwango kikubwa kama ambavyo labda wanapiga mziki wa Bongo Flava au aina nyingine ya mziki. Hilo nalo limeleta athari kwao, yani imechangia kwa sababu ukichukua zile taarifa si utakuta hawajatokea katika vituo vingi vya redio ambavyo ndio imetumika kufanya mrabaha. Kwa hiyo hiyo imechangia kupelekea wao pia kuweza kupata mrabaha nani ambao pengine sio viwango ambavyo wenyewe wameridhika navyo. Kwa hiyo ni swala pia la media.
Sawa.
Nafikiri imefikia wakati kuangalia na kubalance muziki yote. Muziki wa dance nafikiri ndio muziki ambao umeanza hapa Tanzania na umefanya vizuri na umeitangaza nchi yetu toka miaka na miaka. Kwa hiyo nafikiri na wewe utakuwa shahidi wa hilo.
Sawa sawa. Sasa Mr. Lupakisyo, mziki ili usikike hewani kuna waandaaji, kuna producers ambao nao huwa wanashiriki. Nikaona pia kwenye mitandao kuna mjadala huo ambao wanasema msanii ndio amepewa ile, lakini kumbe kuna watu nyuma ambao nao wameshiriki, sababu ile mziki utokee lazima kuna mtu ambaye ameuandaa. Hata kama ni yeye mwenyewe ameuandaa ama producer. Producers nao wakasema inatakiwa na sisi tuangaliwe kwenye masuala ya mgao, hata kama ile appreciation ikiwepo, bwana ametajwa pale Lupakisyo ameshinda milioni 10, ile appreciation ya mtu ambaye amemwandalia naye ionekane pale na awepo pale.
Sawa sawa. Ya, ni kweli niseme tu kwamba producers pia katika huu mgao wa saizi, kwanza niweke wazi kwamba kuna baadhi ya producers ambao wamepata mgao. Kilichotokea ni kwamba katika huu mgao wa saizi ambao tumetumia taarifa za redio kwamba wamepata watu ambao wamesajiliwa COSOTA na ambao hawajasajiliwa COSOTA, ili mradi kazi yako imefanyaje, imetumika. Kilichotokea hapa Tanzania ambao ilikuwa ni tatizo kwa muda mrefu, watu wengi walikuwa hawana tabia ya kuja kusajili kazi zao COSOTA. Kwa hiyo kama hawajaja kusajili, huwezi ukajua hii kazi imetengenezwa au imetayarishwa na producer fulani. Lakini kwa wale ambao wamekuja wamesajili na wamedeclare kwamba hii kazi imetengenezwa na producer fulani, kwa sababu producer naye anakuwa na pasenti yake. Kwa hiyo kama amekuja amesajili COSOTA na akasema hii kazi imetengenezwa na producer fulani, basi na yule producer anakuwa na haki ya kuweza kupata ile mgao wake. Lakini kazi nyingi, naweza nikasema hata katika mgao wa sasa hivi karibu 70% ni watu ambao hawajasajili kazi zao COSOTA. Kwa hiyo unakuta saizi wakija kuchukua mrabaha ndio tunawaambia pia unatakiwa ujisajili kuwa mwanachama.
Okay.
Lakini sasa tumewaambia wale producers wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahisi kuna kazi ambazo wameziona pia zimepata mrabaha na wenyewe wamehusika, isiwe kwa kazi hizo tu, waje COSOTA kwa ajili ya kufanya usajili, lakini pia tutawasiliana na msanii husika ili kuona, kwa sababu kuna wengine unakuta alienda studio labda kukawa na mkataba wa kukubaliana kwamba msanii aliyeimba labda amenunua haki zote. Pia kwenye sheria inaruhusu unaweza ukaenda studio ukalipa fedha za studio, lakini pia ukanunua hadi ile haki ya producer, ukamlipa hela kwamba amekuuzia ile hakimiliki. Endapo nyie mmekubaliana hivyo, sheria haifanyaji, haikatazi.
Okay.
Lakini kama hakuna mkataba wowote wa utaosema hivyo, basi producer anatakiwa awe na pasenti yake. Kwa hiyo katika mgao wa mwezi wa saba Producers pia inabidi kwa sasa huu wakati ni wakati wa kufanya kuja kujisajili zile kazi walizofanya.
Sasa unakuta kazi wanashare, yani msanii A ameenda kufanya production yake kwa producer A, wana share hapo kwamba huyu ametajwa, anasajili vipi?
Washirikiane. Production. Yani akiwa sijakupata.
Yani wewe si una wimbo?
Ndio.
Umeutoa ule wimbo.
Ndio.
Huyu producer, huyu msanii anakuja kusajili ule wimbo ambao ameutoa, si ndio?
Kwanza tutamwambia alete mkataba wake na producer. Akija kusajili.
Kwa hiyo kwenye usajili atajumuishwa na producer.
Ni lazima. Kama ikionekana kwamba yule producer hajamuuzia haki zote msanii, na nani producer anajumuishwa.
Kwa hiyo watashare pale kama ni
asilimia 25 labda ya producer, basi ile asilimia 25 watapata.
Okay.
Alafu asilimia 75 watapata, kwa sababu kwenye kazi wimbo pia hata sio producer tu, hata mtunzi anaweza akawa ni mtu mwingine. Mwimbaji anaweza akawa ni A lakini mtunzi ni X. Kwa hiyo hata mtunzi pia anatakiwa apate pasenti. Ndio maana ukija sasa kusajili fomu yetu inakwambia mtunzi ni nani, mwimbaji ni nani. Kwa hiyo kuna mwingine yeye mwenyewe ni mtunzi, yeye mwenyewe ni mwimbaji. Kuna watu wana vipaji hivyo, yani ana uwezo wa kutunga na kuimba. Umeona? Lakini pia na ndio kama hivyo pia producer. Je, huyu producer tunaomba makubaliano yake. Umekubaliana vipi? Je, amekuuzia haki zote au kama hajakuuzia haki zote, wenyewe sasa hizo wanasema kuna kitu wanasema unalipia studio time. Kwamba umelipia studio time peke yake lakini bado anaendelea kuwa na percent ya
Sawa. Naona muda unatushika shati. Kwa kumalizia, kuna msanii, kuna mtu ana kazi yake. Of course mimi nilishawahi kusajili kazi yangu COSOTA, lakini kuna mtu anahitaji kufahamu ofisi zilipo, utaratibu wa kusajili, nini awe nacho. Kwa uchache kabisa tukiwa tunamalizia.
Okay. Ofisi zetu ziko pale Posta, pale Feri, zipo kwa ofisi za utumishi zamani karibu na Wizara ya Ardhi. Ndio ofisi zetu ziko pale. La ukija pale kusajili, mtu atatakiwa tu kuja na picha mbili. Na atatakiwa pia na kuja na picha. Kuna sehemu unajaza kama unataka nani wawe warithi wa kazi zako, utakuja na picha zao pia. Lakini pia ada ni ndogo tu, kwa mtu binafsi ni shilingi 20,000. Kama ni kikundi au kampuni ni 80,000. Kwa hiyo hiyo ni ada ya kuwa wanachama na unaweza kuwa COSOTA. Baada ya hapo unakuwa unasajili kazi zako.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo taratibu ni huo.
Sawa. Tunayo mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza na COSOTA kuweza kutoa elimu kuhusiana na vile ambavyo kazi wananifanya. Kwa sasa naona timu ya Kioo imeshatia kambi kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yatakuwa yamejiri kwenye Kioo. Shukrani kwa wote, David Charles Selemani, Masanja, Rama, Hare. Mimi ni Abdallah Nganze, endelea kutazama TBC1.